Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Amma ba'd, naendelea na Surat At-Talaq, na kama tulivyosema sura Talaq mna hukumu nyingi, ahkam nyingi zimo ndani yake, maelekezo mengi, irshadat mengi, kutuongoza. Najua yote haya nasaha nyingi za Mwenyezi Mungu, attaqwa watawakkul, waman yattaqillaha yaj'al lahu makhraja wa yarzuqhu min haythu la yahtasib watawakkal ala Allah. Katika mambo ambayo ndio acha kuyataja katika hizi aya zilizopita, aya 1, 2, 3. Kwanza kitu cha mwanzo kuna kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala amezitaja aya hizi kutuonesha umuhimu wa kutawakal na mambo yetu ya kidunia. Haya mambo yetu ya kidunia haya lazima yaende sambamba na mambo kadha. Kwanza Mtume sallallahu alaihi wasallam ametufundisha umuhimu wa tawakkal. Wewe kiumbe binadamu lazima utawakkal daima, umtegemee Mwenyezi Mungu. Tazama vinyama, anapiga mfano Mtume sallallahu alaihi wasallam katika ndege, katika hadithi qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, law annakum kuntum tawakkaluna ala Allahi haqqa tawakkulihi laruziqtum kama yarzuqu at-tayr, laruziqtum kama yarzuqu at-tayr taghdu khimasan wa taruhu bitana. Na maana hadithi hii kwamba lau nyinyi, lau annakum kuntum tatawakkaluna au tawakkaluna ala Allahi haqqa tawakkulihi, kama mnatawakkal na kumtegemea Allah ipasavyo kumtegemea, basi mngeliruzukiwa kama anavyoruzukiwa ndege. Anatoka asubuhi, taghdu khimasa, anatoka tumbo tupu, halafu nini, wataruhu bitana, wanarudi matumbo yamejaa full. Taghdu, atawakkal, sio tawakul. Kuna tawakul na kuna tawakkul. Kutawakkal taakhudhu al-ashya bil asbab, ufanye kazi uhangaike, alafu tazama mwache Mwenyezi Mungu tegemee. Lakini sio nakaa mimi natawakkal ala Allah abadan, sivyo hivyo eh. Tafute zile sababu za kufanya upate kile kitu unachokitaka, halafu kisha mwachilie Mwenyezi Mungu. Kama alivyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam, mtu anasema ngamia yangu kapotea, akaambia aqilha wa tawakkal, mfunge kwanza kamba katika nguzo, alafu kisha tawakkal. Na Mtume sasa alikuwa akipenda kukaa na wale watu msikitini, watu wanaotoka taabani, wamechoka, wametoka mashambani mwao, kaa nao wakapa darsa. Sasa wale wengine wanaokaa full time msikitini wanaona wivu, mbona ya Rasulullah huji kwetu? Akaambia mimi napenda mikono hii inahangaika, ikateseka, ikanini, ikafanya kazi yao, wanatawakal ala Allah njia ya hasa. Sasa wenyewe msubiri mletewe tonge tu. Kwa hivyo hili muhimu sana. Kwa hivyo ndio hadithi hii ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, law annakum kuntum tawakkaluna ala Allahi haqqa tawakkuli laruziqtum kama yarzuqu at-tayr taghdu khimasan wa taruhu bitana. Naam. Kwa hivyo طبعا hadithi ya rawi huwa Umar bin Khattab radhiyallahu anhu. Na kisa kingine katika hizi aya tulizopita hizi ambazo hatujataja, waman yattaqi llaha yaj'al lahu makhraja, mwisho aya ya pili, wayarzuqhu min haythu la yahtasib, mwanzo aya tatu. Yule mwenye kumcha Mwenyezi Mungu, basi Mwenyezi Mungu anamjalia njia ya kutoka katika mazaq, katika shida, katika mushkila aliyokuwa nao, katika mazonge yake, Mwenyezi Mungu humkwamua akamsaidisha mambo, wacha hivyo tu, akampa mengi, akamruzuku. Na riziki sio mali tu, riziki katika kila jambo unalipenda la kheri ni riziki. Na hapa kuna hadithi ambayo imetajwa sana na mufassirin, lakini kuna aqwal katika hadithi hii. Kuna alosema kwamba hadithi hii ni dhaifu na kuna alosema hadithi sahih, lakini kila mwenye kufasiri lazima itaje hadithi hii sababu ya nuzuli hizi aya, kwamba bwana mmoja katika masahaba anaitwa Auf ibn Malik katika kabila al-Ashja'i. Auf ibn Malik Ashja'i amekwenda kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam.
Akamwambia kwamba mke wangu yuko katika huzuni kubwa na hana raha kwa ajili ya mwanawe ametekwa. Baada katika kurudi vitani, yeye hajarudi, kachelewa. Akawa anakwenda kumwomba kumsikiza Mtume sallallahu alaihi wasallam atatoa nasaha gani, lakini akasema mke wangu katika huzuni kubwa kwa ajili ya mwanawe. Na riwaya imekuja jina Salim mwanawe, au mwingine akataja Malik ibn Auf ibn Malik. Riwayati zinagongana, na ndio kwa maana wengine wakienda kwenye kudhaifisha hadithi hii, lakini katika sababu za nuzuli hizi aya ndio umetaja kipande hichi cha kisa hichi. Mtume sallallahu alaihi wasallam akawa nasih kwamba subirini, ittaqillaha wasbira, mtieni Mwenyezi Mungu na msubiri wewe na mkeo. Wa usikuma bila haula wala quwwata illa billahi al-ali al-azim, nakuhusieni kwa kauli hii, semeni sana, kisirisheni la haula wala quwwata illa billahi al-ali al-azim. Basi wakatoka na mkewe akamuuliza, nini kasema Mtume sallallahu alaihi wasallam? Akatusia kwa hii la haula wala quwwata illa billah, akasema ni'ma ma qala ar-rasul. Naam, jambo jema kabisa aliyotuambia Mtume. Ikawa wamesisitiza na kila mara wanasema la haula wala quwwata illa billah al-azim. Huku mwanao walikuwa katika kifungo, alipata upenyo hivi, watu wameghafilika, akakatakata kamba zile, akakimbia, akakuta ngamia, akapanda, akakuta wanyama, na riwaya pia zinagongana, amekuta ngamia 1000, ngamia waliosema ngamia 100, waliosema kondoo 1000 na kondoo 4000. Hizi nambari zimetajwa katika kisa hichi. Akachukua mateka. Maana katika vita tena, nyinyi mmenikamata, mmenifunga, kwa hivyo na mimi nachukua mali zenu gawira. Akarudi mpaka nyumbani usiku, anagonga mlango, akaingia, akafika salama, akarudi. Hapo akaenda akamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, ndio ikashuka hizi aya, waman yattaqillaha yaj'al lahu makhraja wa yarzuqhu min haythu la yahtasib. Hizi aqwal na riwayat zimetaja kisa hichi. Sawa. Tayib, jana baada hapo tulifika kwenye kisa cha nini cha kumalizia zile aina za talaka, na ikiwa talaka raj'i ya kurejeana mara ya mwanzo, na wakati wa ida haujesha, na ida yake thalathatu quru, na quru tumesema tahara tatu. Watu wanaipa uzito tahara, wengine wanasema hedhi tatu, thalatha hedhat. Na baadaye tukaja katika je, ikiwa hali nyinginezo ambazo sio za kujulikana kwa hedhi tatu, ndio ikaja aya 4 tuliyosoma jana, a'udhu billahi minash shaitani rajim, wallai yaisna min almahidhi, na wale ambao khalas walishokata tamaa katika kupata hedhi, khalas uzazi ushakatika, wameshaingia katika umri wa menopause wanavyosema kwa kizungu, sinul yas kwa Kiarabu, khalas katika miaka ya nini ya kuto kutoka hedhi. Hawa wanawake mara nyingi huwa damu aina mbili huchanganyika, ikawa wanakuwa na shaka hali damu ya hedhi au damu ya istihadha, na ikiwa baada ya hapo huenda pengine katoka damu kumbe si ya hedhi, lakini ndio ishakatika. Almuhimu, Allah subhanahu wa ta'ala kataja inirtabtum, pindipo wakiwa na shaka, sio idha irtabtum. Ingekuwa idha basi lazima watakuwa na shaka pindipo, wala pengine sitokezee kwa na shaka yote. In irtabtum, in irtabtum, kama ikitokezea kesi kama hii kwamba nini wanashaka masala kuhesabu na nini, basi akasema faiddatuhunna thalathatu ashhur, ida yao inakuwa miezi mitatu, na sasa na period tatu, hedhi tatu au tahara tatu takriban. Wallai lam yahidhna, na wale ambao zamani ilikuwa ni kitu mashuhuri sana maarufu sana kwamba watoto wanaolewa kabla hata hawajabalighi, na baadaye tena huwa wanasubiri wenyewe wakishabalighi ndio wanaingilia wake zao.
Na hii kesi kama hii ilivyokuwa inatendeka, Mwenyezi Mungu lazima ataje katika aya. Taban siku hizi sheria za kidunia zimepanga kwamba haya mambo yanazuiliwa kwa sheria za alqawanin alwadhiya, kanuni zinazopangwa na binadamu kwamba lazima afike umri kadha. Huko uzunguni mpaka miaka 18 ndio mtoto shakuwa afanya anavyotaka, baadaye akuletee mwanamume nyumbani afanye nini yale yake. Astaghfirullah, astaghfirullah. Maisha ya watu wanaishi kiuni tu. Na hapa watoto wallai lam yahidna, allai tumesema wale ambao, na hii inakuwa nzito sana, lai badala lawati au lati, lam yahidna, wale bado hawajaanza kupata hedhi, au kwa wengine kwa ugonjwa labda wanakuwa hedhi inachelewa, maumbile yao yanakuwa kwamba hedhi inachelewa, lakini kisha baligh, umri wa kubaligh ushafika. Wallahi lam yahidna, pia wao nini faidatuna thalathata ashhur, miezi mitatu. Halafu kwa hivyo tushajua wenye kupata hedhi ya desturi, tushajua wale wanawake waliopindukia miaka kutoka hedhi, tushajua wale watoto ambao bado hawajapata hedhi. Sasa hivi iliyobakia kitu kimoja, wa ulatu lahmali, wa ulatu sahibati lahmal, na wale wanawake ambao wenye mimba. Ahmal jamu ya haml, haml ni mimba. Wa ulatu dhawatu alahmal, wanawake ambao wenye mimba. Jamu yake haml, mimba moja. Ahmal wale wenye kubeba mimba, ahmal, na mufrad yake haml, kwa sababu sisi tunasema tunaita haml na himl na nini yote moja, lakini himl ni mzigo, haml ni mzigo tumboni, mimba. Tofauti baina haml na himl, na Qurani imeweka wazi kila kitu. Kule katika Nabii Yusuf, katika kisa cha Nabii Yusuf, watu walipopakiwa wakatiliwa vyakula vyao waondoke, Yusuf alayhi salam kataka kufanya mpango ili amzuie mwanawe, ndugu yake Binyamin. Kafanya nini? Akatia kibaba cha mfalme Suwa al-Malik katika mzigo yule ndugu yake. Jamani, tumeibiwa hapa, wakanadi. Halafu akasema nini? Yoyote atakayeleta Suwa al-Malik, kile kipimo kile wanachopimia kibaba cha mfalme, waliman jaa bihi himlu ba'irin, atapewa shehena ya ngamia aliyojazwa chakula, zawadi yake. Himlu imetumika, himli bimaana ni mzigo unaobebwa, unabeba mgongoni, anabeba ngamia. Hamli na kwa nini? Mzigo unaobeba mwanamke, mimba. Kwa hivyo unapokuja hapa wa ulatul ahmali, tazameni jamani, ibarat tabirat zinakuja, subhanallah. Mnajua kwamba haya maneno si ya mtu ila mwenyewe Mola subhanahu wa ta'ala. Wa ulatul ahmali, tazama maneno nasema nini? Na wale ambao wanakubeba mimba, ajaluhunna. Ala, huku tumesema iddatuhunna wa idda, hapa imeshaingia ajal, na maana moja, ajaluhunna bimaana iddatuhunna, lakini idda ni mufrad kwa kila mmoja, na wakati wenyewe ujulikana miezi mitatu, hedhi tatu. Unapokuja katika ajal, kila mwanamke ana ajali yake. Huyu miezi miwili bado, huyu miezi minane bado kuzaa, huyu bado wiki mbili, huyu wiki asir. Kwa hivyo ajaluhunna bimaana idda liljam', kwa wingi jamu yake inakuwa idda, inakuwa ajal. Ajaluhunna, na ingelikuwa idda basi ingekuwa lazima wote miezi mitatu tu, kazaa hajazaa haiwezi kuwa. Kwa hivyo lazima kauli ibadilike, au sio bwana? Kwa ajaluhunna nini? An yadhana waman, alafu ni ala ahmali ajaluhunna an yadhana hamlahunna. Hamle tumesema sio himle, an yadhana, wautue hamlahunna, waitue ile mimba, waitoe ile mimba. Ajaluhunna an yadhana hamlahunna. Subhanallah. Tayib, nasema sisi kumalizika kwa eda yake mpaka azae, au sivyo? Tayib, kwa nini hapa ajalahunna an yadhana hamlahunna? Kwa nini anasema an yalidna? Wangelizaa tu, au sio? Ajali yake basi an yalidna, angelizaa la ahmad hamlahunna ndani ya Tumbo lile kuna watoto wataharibu mimba, miscarriage. Kuna mimba itakuwa abnormal, mushawah, watoto wanakuja sehemu ya mwili hamna, vidole, mguu au nini, au sio? Huwa alladhi yusawwirukum fil arhami kaifa yasha, yeye ndio anakutengezeni katika matumbo katika tumbo la uzazi apendavyo mwenyewe. Kuna watoto watakuwa wawili, watatu, wanne, watano, quinces, triplets watatu, twins wawili wawili, sextuplet, wanasema wanazaliwa sita pamoja, hamjasikia eh? Wanazaliwa wako tele. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu ametumia kauli ya yadhana hamlahunna, sio yalidna. Kuzaa ina maana, lakini kuwapa kwamba ukisema basi mbona wengine wamezaa hivi, si mtoto mmoja, la, ule mzigo tu autue. Na kwa hivyo ibra hapa ni taharat rahim, usafi wa nini? Wa tumbo la uzazi, sio la uzazi. Kuzaa ghair na usafi wa tumbo la uzazi, hana mimba yule ambaye ikiwa atamwacha wakafa akaja kaolewa na mwingine ikawa kabeba mimba nyingine, kwamba kile cha yule wa mwanzo mume kikiondoka akaja mwingine baadaye, lakini muhimu nini? Kwamba ule mzigo kishautua, kwamba nini, tumbo lishaondoka kilichokuwa ndani yake. Kwa hivyo tunapata kujua kwamba hapa kwamba tumbo la uzazi Mwenyezi Mungu ametumia kauli nini? Ajaluhunna an yadhana hamlahunna, kwamba nini ule mzigo autue, au tuseme tumie kilugha hiyo hiyo kwamba nini mpaka tupozaa, au sio? Lakini hasa ukitaka maana hasa mpaka ule mzigo ulikuwa tumboni utoke, ili nini tumbo la uzazi liwe lisafi, halina athari yoyote ya mume huyu kwa ajili ya maisha yajayo, ikiwa kwa huyu mume anaendelea naye, ikiwa anawachwa akaolewa mwingine. Naam, hilo ndio kusudio eh? Na haya yote yanataka takwa, waman yattaqillaha yaj'al lahu min amrihi yusra, mwenye kumcha Mwenyezi Mungu anamjalia jambo lake, amruhu kila alahkam yakitekelezwa yote, hukumu zote, amruhu, kila jambo lake la kimaisha. Kule kasema nini? Waj'alahu makhraja, na anampunguzia jambo, waj'al lahu min amrihi yusra, anamfanyia wepesi. Lakini amr hapa sio kulu dhiki makhraja, kwa sababu dhiki haina dhiki fulani, lakini hapa amruhu, jambo lake lote, katika kila jambo Mwenyezi Mungu anamfanyia wepesi. Yaj'al lahu min amrihi, Kwa hivyo amri hapa yale yote yanomfika pia inakuja maana kwamba nini? Kwamba Mwenyezi Mungu humsahilishia. Na utaona kwamba wakati unapotoa katika talaka, akisema anti taliq kwa Kiarabu au kwa Kiswahili, muhimu kijue kinaleta maana ya kusudia talaka, sio kaleta kwa mafumbo au kwa nini. Kwa Kiarabu ukisema taliq taliq, ukisema faraktuki nishafarikiana na wewe, خلاص taliq. Akisema sarahtuki, wasarihuhunna, maana yani muache kwa njia, famatiuhunna, wape kitoka nyumba, wasarihuna sarhan jamila, na uachane nao kwa mwacho uliokuwa mzuri. Kwa hivyo sarahtuki ishakupa talaka, talaktuki ishakupa talaka, faraktuki ishafarikiana na wewe. Lakini kwa Kiswahili taban iwe kauli yenye kufahamika, nimeshakuacha. Kwa hivyo hapa katika masala ya talaka imeelezwa zaidi hapa kwa wale ambao aina za zilizokuwa sahihi na talaka. Kuna talaka raj'i za kurejeana na kabla kumalizika eda. Hii ndo nyepesi katika zote, kwamba umempa talaka eda yake tahara tatu, lakini katika wakati ule mnarejeana bila tabu, bila chochote, hamna haja ya jambo lolote kufanyika, ila basi kuwafikiana mkarudi, wepesi kabisa. Talaka ya mwanzo na muda ujesha eda, mkarudiana khalas. Lakini utaona kwamba Kama itafika muda ikamalizika idda pale tena ndio itakame pia mahari na akdi tena na mashahidi hayo, sababu muda ushapita. Lakini katika muda wa idda inaingia tena, kishatoka nje ya idda inaingia talaka ya pili, badala ya raj'i imekuwa bain, bainuna sughra na kubra. Bainuna sughra bado katika talaka ya kwanza na ya pili, ikishatoka ya tatu ishakuwa bainuna kubra, na ikiwa kubra tena ndo mwanamke kishaachika, Kishaachika mwanamke mpaka olewe na mume mwingine, amwingilie, amwache au afe. Basi sio kumwoa kwa nia kwamba ninamuoa alafu nitamwacha ili apate kumwoa yule, la. Sasa kumfanyia ujanja Mwenyezi Mungu huna ujanja ila nia hasa. Na visa vingi sana tunasikia kama kampanga yule kampa pesa ili amuoe alafu amwache tena asimwingilie bwana, anashindana. Astaghfirullah. Nyinyi mnamfanyia nani? Mwenyezi Mungu mwenye ya'lamu sirra wa akhfa. Fa in talaqaha, akimwacha kwa talaka tatu, fala tahillu lahu min ba'du abadan, sio halali kwake, hatta tankiha zawjan ghaira, mpaka mume mwingine amuoe. Alafu yule tena, fa in talaqaha, akimwacha yule, sio kwa nia kumwacha, bali kwa nia kukaa naye kwa maisha yao. Fa in talaqaha au akifa, fala junaha alayhima an yatarajaa, hapo tena hakuna lawama, unaweza kurejeana tena. In dhanna, pindipo wote wawili wakiona uhakika na wakidhani an yuqima hudud Allah, kwamba wataweka mipaka ya Mwenyezi Mungu na sio kwa maskhara, wafanye hasa kwa nia safi kabisa. Watilka hudud Allah, watilka hudud Allah yubayinuha liqaumin ya'lamun. Pindipo unajua kesi za talaka na mambo ya talaka ni makubwa sana na mengi na halat nyingi sana, lazima watu wenye kubobea katika mambo haya. Ndio kwa maana mambo kwamba lazima uende mahakama ukaulize kwa kadhi na nini. Haya mambo yataka ilmu kubwa na kutizama mambo mengi yaliyopita katika visa vya maulama wakubwa kubwa, nini wameamua katika hali mbalimbali kama hizi. Ama aya ziko wazi wazi, kama unaposoma aya ya ayyuhalladhina amanu idha nakahtumul mu'minati katika sura Ahzab, mkiwaoa wanawake waumini tena mu'minati, thumma talaqtumuhunna, mkisha mkawapa talaka, min qabli an tamassuhunna, kabla hamjawaingilia. Aya wazi kabisa, Mkioa mu'minat mkisha mkawapa talaka kabla hamjaingilia, fama lakum alayhinna min iddatin ta'tadunaha, hamna haki ya kwamba muweke katika eda, hamjaingilia. Mmeoa, mmewapa talaka, wamekwenda zao bila kuingiliana, hana eda, mwanamke anatoka bila eda. Fama lakum alayhinna min iddatin ta'tadunaha. Basi kilichobakia madhali umetoa kauli na mashahidi na mahali, famati'uhunna, lazima muwape kitoka nyumba. Wasarrihuhunna sarahan jamila, tasriha inakwambia mwawache kwa mwacho ulikuwa mwema, bilmaruf, kwa wema, bila nini, bila yote yale mkaweka undani na dhirar, kudhuriana katika mambo. Kuna pia kisa mfano, inatoa baadhi ya mifano kidogo, mfano ambao ukaja mtu kijana mmoja kumuuliza Abdullah ibn Abbas, habri al-umma. Abdullah ibn Abbas si mdogo, anamuuliza kesi ya mwanamke ambaye mumewe amefariki na yeye baada ya siku 40 tu akazaa. Taib, eda ipi? Atakaa miezi 4 na siku 10 au faidatu nini an yadhana hamlahunna, akishatoa mzigo. Ibn Abbas taban kauli kachukua nini? Akasema akhirul ajalain, baina ajali ya siku 40 au miezi 4 na siku 10, la mnachukua kubwa. Kwa hivyo watasubiri kishazaa na akae mpaka miezi 4 na siku 10. Lakini Abu Huraira alikuwa kakaa pale kabana, akaambia ila hilo kwa sababu yule mtoto kaambia, lakini je, aya inasema wa ulatul ahmal an yadha An yadhana nini hamlahunna, ajaluhunna an yadhana hamlahunna. Kaisema yule kijana alikuja kuuliza, akaambia la, ajali kubwa ya miezi 4 na siku 10. Abu Huraira akasema ana maa ibni akhi, mimi pamoja na huyu mtoto wa kakaangu, yani mimi niko na huyu kijana. Msamehe bwana Abd ibn Abbas, wewe ndio katika familia kubwa katika jamaa zake Mtume, lakini kauli hiyo mimi siko na wewe. Abu Huraira kamganda Mtume sallallahu alaihi wasallam akichukua tu vitu miaka 5 kabla hajaondoka Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hadithi chungu zima riwaya yake Abu Huraira akasema mimi niko pamoja huyu, wa ana maa ibni akhi. Ibn Abbas kamtuma kijana wake kenda kwa Ummu Salama, katika wanawake wenye kushauriwa katika wakeze Mtume sallallahu alaihi wasallam, wa kwanza Bibi Aisha, wa pili Ummu Salama na wengineo taban, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam kawacha hazina ya ilmu katika nyumba zake, amewacha hazina kubwa. Moja katika sababu za Mtume sallallahu alaihi wasallam kuoa, kuruhusiwa, hatusemi kuoa, kuruhusiwa kuoa idadi anayotaka Mwenyezi Mungu, na akaambiwa na sasa hivi basi usioe tena katika sura Ahzab. Kwa sababu ya nini? Hikma chungu zima, hikma tashriia, hikma taalimia, hikma nini ijtimaia, hikma chungu zima za kijamii, za kiilmu, za kisheria, kama Bibi Zainab binti Jahsh kamua kwa sheria kuvunja kabisa ile tabani, kama mtoto aoni wa kupanga, sababu vipi kamwacha mwanangu nilomlea mimi mwenyewe ni moyo la likala yakuna ala almu'minina harajun fi azwaji adiyahim idha qadha minhunna watara, kama ilivyokuja katika sura Ahzab na hukumu nyingi sana, hikma tashria. Moja katika hikma taalimia na kujifunza ilmu. Kwa hivyo ukienda kwa wakeze Mtume utapata jawabu. Na yeye kachagua kaenda kwa Umu Salama, akampeleka kijana yake, enda kamuulize swala hili, nataka kujua jawabu yake. Fa arsala Ibn Abbas kijana wake kwa Umu Salama akasema, kutila zawji Subaiha al-Aslamia. Huyu mwanamke Subaiha Aslamia ameuliwa katika vita, katika kafa shahidi, alafu baada ya siku 40 akazaa. Baadaye baada ya kushakuzaa akaenda akauliza Mtume sallallahu alaihi wasallam, fa ankahaha, Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwozesha mwenyewe kwa yule alikuwa akitaka kumuoa. Waqala laqad halalti fatazawaji, ushakuwa faqad halalti, ushatoka katika nini mzigo wa idda, kwa hivyo tazawaji, nenda ukaolewe. Naam, olewa خلاص. Kwa hivyo ile aqal ajalain ndio iliyotumika. Abu Huraira alikuwa right na Ibn Abbas akaipata jawabu. Subhanallah. Kwa hiyo mambo ziko cases kama hizi, mambo mengi sana, hasa ndoa zinapokuwa rajii nyepesi, anarudi tuko nyumbani, wanarejeana, basi pia muambie watu kwamba tusharejeana, shahidi uwepo. Ama talaq albainuna bainuna sughra wa kubra, talaka mbili na muda unapita wa eda, najua atakurisha warishi yule ambaye yuko katika eda hajaisha muda wake, akifa mumewe anarithi, akifa mwanamke mume anarithi au mke anarithi, bado wako katika nini, katika ndoa bado inahesabika bado, lakini akisha muda wake kishatoka nje, lazima mashahidi na mahari akitaka kumrejea mke, hata iko ndoa moja baina sughra. Ama baina kubra tena khalas, kila kitu kinakatika, hamna kurithi au chochote. Mambo mengi sana katika masala ya nini ya talaq na huquq na maelekezo na hukumu alizotoa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Waman yattaqillaha yaj'al lahu min amrihi yusra, na mwenye kumcha Mwenyezi Mungu humjalia mambo yake yote kuwa ni mepesi. Hivi ndivyo wanavyosema aya ya 4, dhalika amrullah, hiyo ndiyo amri ya Mwenyezi Mungu. Hukumu zote zote tokea mwanzo kule, dhalika amrullah, amrullah fi ahkamihi, amrullah katika sheria zake. Na hizi ndio kwa maana ukaona dhalika amrullahi anzalahu, ameshusha kwa ayat za Qur'an. Na kwa nini imetumika dhalika? Anasema hadhihi dhalika, kwa sababu hukumu ziko nzito, lazima iwe kwa dhalika, na kwa sababu zimeshuka kutoka juu, kwa hivyo lazima iwe dhalika. Yani kila kaulu, kila neno ina hikma yake. Dhalika amrullah anzalahu, ameshusha ilaikum, kwa maslaha yenu, Amekushushieni nyinyi special, Amrullahi anzalahu ilaikum, amekushushieni, amekuteremshieni mpate kuneemeka, mpate uwepesi katika mambo yenu. Sasa tena waman yattaqillaha, ala yattaqillaha, yattaqillaha, kila aya man yattaqillaha, ya mambo yanayokwenda sambamba na hukumu ili utekelezaji uwe sahihi kama pendavyo Mwenyezi Mungu, lazima ambatane na taqwa na tawakkul. Waman yattaqillaha yukaffir anhu sayiati, waman yattaqillaha yukaffir anhu sayiati, naam, anamsamehe madhambi yake. Na ikiwa anamsamehe madhambi yake, kwanza yale yukaffir dhunub, kwanza yaghfir dhunub, mpaka inakuja kimebakia nini? Sayiati, anaondoshewa kwa daraja. Tayib, imekwisha bado hapo? La, kuna mengine bado. Yukaffir anhu sayiati wa yu'dhim lahu ajra, wa yu'dhim lahu ajra, anampa ajra adhim, anamghufiria dhunub, anabakia bakia ndogo ndogo, yukaffir anhu sayiati. Najua hapo, alafu anapoona mathawabu chungu zima, ajri yake, malipo yake, thawabu zake za kwa adhim, yu'dhim lahu. Yote kwa sababu nini? Kwa sababu ya takwa, yote kwa sababu ya kutekeleza hukumu ya Mwenyezi Mungu, si jambo dogo, na hakuna ile utekeleze. Hujatekeleza, kuna dhambi na kuna moto na kuna kudhulumu nafsi yako. Wabihadha naktafi, wallahu alam. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.